Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Mbele yetu ni kitabu Wadhaifu Shahr Ramadhana. Mwandalizi wa kitabu hiki ni Muhammad Suleiman al-Muhanna, ambapo tumefika ukurasa wa 4. Maruhima fi shahr Ramadhana fahuwa almarhumu. Sawa, yeyote atakayehurumiwa na akashambulia anayestahili katika Ramadhani, fahuwa almarhumu, huyo ndo aliyehurumiwa. Waman urima khairahu fahuwa almahrumu, na aliyenyimwa khairi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, fahuwa almahrumu, huyo ndio mwenye kunini, mwenye kunyimwa. Sawa waheshimiwa. Waman lam yatazawwad, na yule ambaye hajajiandaa kuchukua zawadi limaadi, kwa ajili ya siku ya Kiyama, fahuwa malumu, huyo ni mwenye kulaumika au ni mwenye kulaumiwa. Wadhi ikhwani. Ata ramadhanu masra'atul ibadi litathhiri alqulubi min alfasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'la wa zadaka fattakhidhu lilmaadi faman zaraa alhububa wa ma saqaha taawaha nadiman yawm alasad. Imekuja Ramadhani ikiwa ni masraatul ibadi, kwamba ni kilimo cha waja. Kama mvua zinavyonyesha watu wanaenda kulima, basi na Ramadhani imekuja watu walime, shamba la waja ambalo inabidi walime. Sawa. Lengo lake ni nini ujio wa Ramadhani? Litathhiri alqulubi, kwa ajili ya kurestore nyoyo, kusafisha nyoyo, kutoarisha nyoyo min alfasadi, na mambo mabaya na maharibiko yote ambayo yaliharibu nafsi hiyo au moyo huo. Faadi huquqahu, tekeleza haki za huo mwezi wa Ramadhani, qaulan wa fi'la, kwa maneno na vitendo. Sawa. Wazadaka fattakhidhuhu ila almaadi. Sawa. Na zawadi yako fattakhidhuhu, ifanye iwe ni special ya kuja kukusaidia ila almaadi, siku ya Kiyama. Sawa bosi. Faman zaraa alhububa, yeyote atakaye lima nafaka, wa masakaha, na akawa hajazitunza kwa kumwagilia maji kwa mfano, wa masakaha, na akawa hajazimwagilia nini maji, kwa maana kuzitunza. Sawa, na tafsiri tamshi tu la pamoja. Saka ni kule kumwagia, sawa, lakini pia unaweza kwa tafsiri ambayo itakuwa ni jamian, sawa, mania, kwa maana yani akawa hajazitunza, anaweza kumwagilia maji lakini huko akawa palilizi hajafanya, bado ile mimea itakosa uimara wake na haiwezi kuzaa kama inavyotakiwa, sivyo? Kwa hiyo unaweza kwa tafsiri kimaana, faman zara alhububa, yeyote atakaye lima nafaka, atakaye lima alhububa, nafaka fulani, wa masakaha, na akawa hajazitunza zile nafaka alizozilima, kumwagilia maji ama kutia dawa wadudu wasiwang'ate na vitu vingine vyote vinavyofanya kuitwa kuutunza mmea. Sawa. Mtu akihivi taawaha nadiman yawmal asadi, atatoa sauti ya huzuni, nadiman, hali ya kujuta, yawmal asadi, siku ya mavuno, siku ya kuvuna atakuwa anatoa sauti ya huzuni, tena huko akijuta. Yawmal asadi, yani ingelikuwa vile, singekuwa hivi. Tumeelewa vizuri eh? Ya man talat ghaibatuhu anna, e ambaye umekuwa mbali twala ni kurefuka, sawa bwana. Talat ghaibatuhu tafsiri hivi, ya man, e ambaye talat ghaibatuhu, si ndivyo? Umekawia umbali wake, yani umekawia ule umbali wake, anna, kuepukana sisi kwenye majambo yale ambayo anatakiwa angekuwepo. Qad qarabat ayyamul musalahati, bila shaka yamekaribia masiku ya kujirestore, masiku ya suluhisho au masiku ya upatanishaji kati yako wewe na nafsi yako. Sawa.
Au kati yako wewe na jamii yako mlikuwa mmekwazana, sawa. Katika naumu min anwa'i tauba, kam laha shurut ikhwani? Thalathatu shurut mimman ta'allaka dhunubuhu anillah, madhambi yake kuhusiana na Allah masharti mangapi? Matatu, kama dhakara dhalika Imam an-Nawawi fi kitabihi Riyadhus Salihin. Wal amru rabi wa huwa man kana lahu haqqul insan, yeye ana haki ya mtu, fala budda alayhi an yabra min hadha alhaq, ni lazima ajiondoe na haki ile. Nilikusengenya, nikufanyaje, amwambie. Lakini jambo la kwanza katika tauba kwa mujibu wa kitabu hicho, katika babu tauba akasema afanyeje? Ayukhliya anil maasiya, ajitoe kwanza kwenye yale maasi, jambo la kwanza. La pili, ayandama ala fi'liha, ajutie machafu aliyokuwa anayafanya. Tatu, ayazima alla yauda alaiha ilaiha, alla ayazima alla yauda ilaiha abada, azimia hataweza kurudi tena katika dhambi hizo. Ya man damat khasaratu, ya ambaye imeendelea hasara yake, yani imedumu hasara, kwa maana ni mtu yuko kwenye machafu muda wote, sawa. Qad aqbalat ayamu tijarati rabi'ati, anasema bila shaka yamefika au yamekaribia masiku ya biashara arabia iliyo na faida, biashara iliyo na nini na faida, imefika imekaribia. Kwa hiyo kama utatafsiri huko ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, utatafsiri kwamba imefika, ndio hii tulionayo, sawa. Na ikiwa itakuwa ndio kama hivi bado hatujafika Ramadhani, utasema ime Sasa fi'li ina madhi inaelezea kwa muda uliopita, utasema ilikaribia. Usikariri hivyo, kuna ile kwa mujibu wa, lakini kuna muda hata nani fi'il mudhari pia yenyewe inaweza kutafsiriwa kwa maana ya madhi, hiyo pia ipo, sababu si zipo. Ukifuata kwenye vitabu hivyo vipo, zimeeleza sehemu nyingi tu. Kwa siyaqi al-kalami yughayyiru ma'na al-fi'li imma min al-madhi ila al-mudari wa imma min al-mudari ila al-madhi, sawa, hasba siyaq. Tamam, wadhi ikhwan. Anasema man lam yarbah fi hadha ash-shahri fa fi ayi waqtin yarbahu. Sawa, yeyote ambaye hawezi kupata faida katika mwezi huu, fa fi ayi waqtin, na katika muda gani tena yarbahu, atajapata faida. Man lam yaqrubu man lam yaqrub fihi min maulahu fahuwa ala bu'dihi la yabra'u, kwamba yeyote ambaye hajajikurubisha katika mwezi huo kutokana na Mola wake akamsogelea akawa hajafanyia, fahuwa ala bu'dihi, yeye kutokana na umbali aliyojiweka mbali na Mungu wake, la yabra'u, ataendelea hivyo. La yabra'u, hataacha kuendelea, kwa maana ndio ataendelea na utamaduni huu wa kuwa mbali na Allah. Sawa. Kam yunada hayya ala alfalah wa anta khasirun, kam tud'a ila salati ila salahi wa anta ala alfasadi muthabirun. Subhanallah. Sema ni mara ngapi yunada, kuna tangazo hayya ala alfalah, njoni kufaulu, wa anta khasirun, na wewe umejipatia hasara, huna mwelekeo. Sawa. Kam tud'a, ni mara ngapi unaalikwa ila salahi, kwenda kupata mafanikio, ila sala, si ndivyo? Kwenda kupata mafanikio, wa anta ala alfasadi, na wewe katika yale majanga, tena ni muthabirun, au yale matatizo yale mabaya Mungu hayapendi, wewe ni muthabirun, ni mwenye kuendelea au ni mwenye kudumu nayo, yote sawa. Tupo hadhir mashehe. Kwa hiyo watu saa hizi ndio muda wa kuanza kurestore mafaili, kupandisha imani.
Kuhusiana na kusoma vitu vingi ambavyo vitakufanya imani yako ijirestore uende wapi. Sawa shekhe? Lakini pia tuna bashasha na hamu ya kuikabili Ramadhani, naichekelea kabisa na kufurahia. Sawa? Naam. Nadhani tusimamie hapa kidogo, afu tutaendelea kuanzia ukurasa wa 5 kwenye beti hiyo.